Sijui kama tunaelewana
Nimekuelewa.
eh?
Tumeelewa ndio.
Ehe, na ukija kwenye depth sasa ndo unaangalia sasa ni number of spaces offered for each product in the line.
Ni katika moja ya taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania. Wanafunzi hapa wanaendelea na masomo binafsi katika makundi baada ya kutoka darasani.
Tatizo la kiuchumi. Mwanafunzi anafika hatua anashindwa kulipa ada na kukidhi mahitaji yake baadhi, ndipo inapompelekea kusitisha masomo.
Wakati wanafunzi hawa kama walivyo wanafunzi wengine kutoka ukanda wa Afrika Mashariki wanaosaka safari yao ya kuhitimu masomo ya elimu ya juu, lipo kundi kubwa linalokosa kufikia ndoto hiyo kutokana na sababu mbalimbali.
Kwa unaweza ukakutana na watu wakakubadilisha mtazamo na wewe ukafatana nao.
Hivi karibuni nchini Tanzania, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU katika ripoti yake ya mwaka 2024 inaonyesha kuwa idadi ya wasichana na wavulana walioacha masomo imekuwa ikiongezeka kwa kasi kutoka mwaka 2020-2021 hadi mwaka 2023-2024.
Nimeondoka mwezi wa tatu kwa sababu ya changamoto ya ada,
Nchini Kenya, wanafunzi ambao wataanza mwaka wao wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita wa masomo mnamo Septemba katika vyuo vikuu vinne wapo katika hatari ya kuacha shule baada ya hazina ya taifa kushindwa kutoa fedha.
Mambo ambayo yanapelekea wanafunzi kukatisha masomo, la kwanza linakuwa ni changamoto za kifedha. Changamoto za kifedha ni kwamba mwanafunzi alipofika chuoni amesoma mwaka wa kwanza, wakati yuko mwaka wa pili anapata changamoto nyumbani, labda mzazi labda anakuwa amepata changamoto za kifedha.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, karibu katika makala Afrika Mashariki. Hii leo tunatuama kuangaza na kumulika juu ya kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wa elimu ya juu katika mataifa ya Afrika Mashariki wanaokatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali. Mwandalizi na msimulizi wako naitwa Martin Nyoni, nasema karibu tuwe sote hadi tamati ya makala haya.
na nilianza 2020
Ni sauti yake Adelfina Emmanuel ikiakisi ripoti ya hivi karibuni ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU ya mwaka 2024 inaonyesha kuwa wasichana wanaoacha masomo kwa mwaka 2020-2021 walikuwa ni 907.
mwezi wa tatu,
Idadi hiyo imepaa kwa kasi hadi kufikia 1313 kwa mwaka 2023-2024, ikiwa ni ongezeko la asilimia 44, huku wanaume wakitoka 1537 na kufikia 1712, jambo linalozusha mjadala mpana. Kwa njia ya simu akiwa mkoani Morogoro kwa sasa akijikita katika kufanya kazi katika nyumba ya kulala wageni, Adelfina anasema.
na nilianza 2025. Nimeondoka mwezi wa tatu kwa sababu ya changamoto ya ada. Nilikuwa najitegemea kipindi wenzangu wanaomba mkopo, kuna mambo yalikuwa sijakamilisha, kwa hiyo nikawa nimechelewa kuomba mkopo. Kwa sasa ndo napambana ili niweze kuapply tena mkopo na kurudi chuoni kwa masomo. Kwa sasa mimi niko Morogoro, kuna kazi najishughulisha nayo, kuna gesti ambazo nimepewa kuziangalia ndani ya hii miezi iliyobakia ili nirudi chuo.
Adelfina anasema kwake ilikuwa ni asubuhi yenye matumaini kuanza safari yake ya kuanza matumaini na ndoto ya kutunukiwa shahada ya mawasiliano ya umma, lakini anasema ndoto na kiu aliyokuwa nayo imekatika ghafla.
Nilikuwa nashauri serikali kwa ujumla, wao wanatupa muda, ule muda ambao wameweka ili wale wote ambao walikuwa wanatakiwa kuapply mkopo waweze kukamilisha kwa muda huo, na uongeze. Kama ilikuwa kama ni miezi miwili, watuweke kama miezi mitatu na nusu ili tuweze wote kuapply mkopo ili tuendelee na masomo.
Kukosekana kwa ajira, mabadiliko ya mfumo wa elimu, kukosa uangalizi wa karibu ziko ni sababu zinazotajwa kuwapo kwa ongezeko hili, huku mabadiliko ya mila na mitazamo hasi ya kijinsia haikuacha nyuma. Bwana Livingcom ni afisa uhusiano na masoko kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT. Anasema tatizo hili ni kubwa kwa kiwango gani?
Nachoweza kusema ni kwamba kwa takwimu ambazo zimetolewa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU, ni kweli hii changamoto ipo, na kwa hapa kwetu tuna pokea mara nyingi kila mwaka wanafunzi wanaokatisha masomo, na hii inachangiwa na sababu nyingi. Kwa upande wa jinsia, wanaume wanakuwa wengi zaidi, Na hii kutokana na kwamba changamoto labda zinawakumba wao zaidi kutokana na kwamba machaguo yao labda wanaofanya yakuwa sahihi au la.
Mbali na hilo, anabainisha sababu ambazo zinachangia.
Mambo ambayo yanapelekea wanafunzi kukatisha masomo ni kwamba mambo ambayo yanapelekea wanafunzi kukatisha masomo, la kwanza linakuwa ni changamoto za kifedha. Changamoto za kifedha ni kwamba mwanafunzi alipofika chuoni amesoma mwaka wa kwanza, wakati yuko mwaka wa pili anapata changamoto nyumbani, labda mzazi labda anakuwa amepata changamoto za kifedha, kwa hiyo inampelekea yeye kwamba anakosa gharama za kujikimu hapa chuoni, hususan katika suala la ada. Na ukizingatia pia zaidi na kuwa kwenye upande wa mwanafunzi huyu kama anagharamiwa na bodi ya mikopo, unakuta labda anagharamiwa bodi ya mikopo ada kiasi kidogo sana. Kwa hiyo inamsababisha yeye ashindwe kutimiza yale mahitaji yake ya kifedha.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, nchini Kenya wanafunzi ambao wataanza mwaka wao wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita wa masomo mnamo mwezi Septemba katika vyuo vikuu vinne wapo katika hatari ya kuacha shule baada ya hazina ya taifa kushindwa kuwapatia fedha. Mapema mwaka 2025, vyombo vya habari nchini Kenya vilieleza kuwa wizara ya elimu inakabiliwa na mgogoro, huku wanafunzi 46,000 zaidi wakifaulu kujiandikisha kwenye chuo kikuu kwa mwaka 2024, ikiongeza shinikizo kwa vyuo vikuu vya umma. Kuongezeka kwa wanafunzi kunaleta wasiwasi juu ya uendelevu wa mfano wa ufadhili unaomzingatia mwanafunzi na uwezo wa vyuo vikuu vya umma. Huku nchini Tanzania, swala la kuongezeka kwa mikopo kwa wanafunzi wa masomo wa mwaka 2025-2026, jumla ya shilingi 916.7 bilioni zimetengwa kwa wanafunzi wa elimu ya juu 99,620 kwa mwaka wa kwanza katika ngazi ya diploma, shahada ya kwanza na shahada za uzamili. Baadhi ya wanafunzi waliozungumza na makala haya wanasema sababu mseto zilizopelekea wenzao kuacha masomo.
Kwa majina naitwa Iris Semigius Kambona, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa pili, nasoma kozi ya Bachelor of Art in French. Wazazi wetu wanaamini kwamba tuna bumu, lakini bumu sio na mkopo havikizi mahitaji ya hapa chuoni. Kwa hiyo wengi wao wanakuja hapa chuoni wazazi wakiamini kwamba bumu na mkopo vitasapoti mpaka mwisho, lakini bila kujua kwamba bumu pia halitoshi kwa mahitaji ya hapa na pale ya mwanafunzi.
Kwa majina anaitwa Shabani Mohamed Linso, ni mwanafunzi ninayesoma kozi ya falsafa na elimu. Sababu kuu ninayoitazamia ni tatizo la kiuchumi. Mwanafunzi anafika hatua anashindwa kulipa ada na kukidhi mahitaji yake baadhi, ndipo inapompelekea kusitisha masomo.
Naitwa Shamimu Abdallah, mwanafunzi wa BAID mwaka wa tatu. Mimi ninachoona sana sana hapa hata makundirika pia yanachangia. Kwa hiyo unaweza ukakutana na watu wakakubadilisha mtazamo na wewe ukafuatana nao.
Kwa mtazamo tofauti, Bwana Kom anasema kuwa swala la baadhi ya wanafunzi wengine kusoma masomo wasioyamudu ni sababu nyingine inayochangia ongezeko hilo.
Wanafunzi wengi unakuta wanamaliza kidato cha sita, wengi wanakuwa wanatamani kusoma vitu fulani fulani kwa sababu wanasikia huko nje labda kuli. Kwa sasa ile inasababisha mwanafunzi kuchagua program au kuchagua kozi ambayo kwake yeye haitamtosheleza.
Ripoti kutoka kwa wataalamu wa elimu duniani zinafichua kuwa kuongezeka kwa viwango vya wanaoacha shule katika vyuo vikuu kote ulimwenguni kunachochewa na mseto wa shinikizo la kifedha, athari za kujifunza mtandaoni na mabadiliko ya matarajio ya wanafunzi. Takwimu za hivi majuzi kutoka kwa mashirika kama vile kituo cha utafiti cha NSC, kituo cha kimataifa cha takwimu za elimu cha Marekani NCES, inaonyesha kuwa mwelekeo kama huo unajitokeza duniani kote, ukichangiwa na shinikizo la kiuchumi, kujifunza kwa mbali na chuo kuhama. Swali ni nini kifanyike kutoka katika changamoto hii?
Bodi ya mikopo naona ingeongeza asilimia katika utoaji wa mikopo pesi, watu wenye uchumi wa chini waweze kujikimu na kuhitimu masomo yao.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, na kufika hapa naweka nukta katika makala haya ya Afrika Mashariki. Hii leo tulituama kuangaza na kumulika juu ya kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wa elimu ya juu katika mataifa ya Afrika Mashariki wanaokatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali. Mwandalizi na msimulizi wako naitwa Martin Nyoni. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa na uwe na wakati mwema.